Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Fantabihu, basi zindukeni enyi waadamu, enyi wana wa Adamu, anna lakum thawaba alazima, ya kwamba mtapata nyinyi thawabu zilizokuwa kubwa sana, in kuntum bihaqiha, ikiwa mtasimama barabara katika kuitekeleza haki ya amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka juu ya migongo yenu. Ikiwa utaitekeleza ipasavyo, wallahi una ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa riayatiha, na kama mtasimama katika kuchunga vizuri ile amana aliyokupeni Mwenyezi Mungu. Au aladhab alalima, kwa upande wa pili mnaweza mkaja mkapata adhabu kali sana, in adha'tumuha, ikiwa mtaipoteza amana hiyo, ikiwa mtaipoteza amana hiyo, wafarrattum bihaqiha, na mkashindwa kuitekelezea haki yake amana hiyo aliyokupeni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa riayatiha, lakini pia vile vile katika kuichunga amana hiyo. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, amana hizi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, ni amana nzito, na Allah anafahamu hivyo, na kiumbe mwanadamu ameumbwa katika umbile dhaifu. Wasakhara Allahu lakum, Allah subhanahu wa ta'ala akadhalilisha, akavifanya kuwa ni vitiifu kwenu nyinyi, jamia alkainat, viumbe vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu huu, bima fiha min manafia, pamoja na manufaa makubwa yanayopatikana katika vitu hivyo. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu kakiumba kikawa hakina manufaa kwa mwanadamu, labda iwe akili yake mwanadamu haikufikia kugundua katika kitu hichi mimi mwanadamu nikikitumia vizuri nitapata manufaa fulani. Vitu vyote, hata mchanga, mchanga kwa maana ya mchanga, huu mchanga haupikiwi, huu mchanga hauliwi, mchanga hautengenezewi nguo. Mchanga ambao unaonekana ni kitu cha kawaida, unafagiwa, unatupwa, mchanga, basi ule mchanga ule una manufaa yake. Na kama ungelikuwa hauna manufaa, singepigwa mtu risasi kwa sababu ya mchanga. Mpaka mchanga vile vile. Mwenyezi Mungu kila alichokiumba kakiumba kina manufaa makubwa, na akawadhalilishia wanadamu watumie watakavyo, watumie watakavyo. Lengo litastainu biha, ili nyie mutumie vitu hivyo katika kupatia msaada. Bila ya nyenzo hizi huwezi wewe kufikia katika malengo. Kwa hivyo tumia viumbe alivyokupa Mwenyezi Mungu mtukufu, litastainu biha, ili mpatie msaada nyinyi, ala tahammuli hadhihi al-amana, katika kuibeba hii amana aliyokupa Mwenyezi Mungu. Tumia nyenzo alizokufanyia wepesi Mwenyezi Mungu, walqiyami bihaqiha, na katika kusimamia haki ya amana aliyotutika nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal ta'lamun, enyi ndugu Waislamu, hivi mnajua ma hiya hadhihi al-amanatu, ni ipi amana hiyo ambayo Mwenyezi Mungu katutika juu ya shingo zetu? Wama jazau man raaha, na atapata malipo gani yule atakayehifadhi vizuri amana hiyo, akaishughulikia vizuri, akawa yuko makini, akilala ipo akilini mwake, akiamka ipo akilini mwake. Man raaha, atakayechunga vile vile vizuri. Wa uqubatu, na atapata adhabu gani man adhaaha, yule atakayepoteza amana hiyo. Hivi tunaifahamu vizuri? Innaha, kwa hakika si vinginevyo. Ukisikia amana, Mwenyezi Mungu mtukufu amewavika viumbe wake. Innaha, innama, kwa hakika si vinginevyo, hayo mambo yanayoitwa amana, ma aujaba Allahu alaikum, ni kila jambo ambalo ameliwajibisha Mwenyezi Mungu juu yenu, min haqihi, zikiwemo haki zake yeye. Kwanza kuna haki kazilazimisha Mwenyezi Mungu, lazima kiumbe niliyekuumba unipe haki hii. Sio hapo tu, Wa haqi ibadihi, na kuna haki za waja wake. Sikukuumba peke yako katika ulimwengu huu, wala wewe huna haki ya kumiliki na kuhodhi baadhi ya mambo kwa ajili ya nafsi yako wewe. Nimekuumba na wenzako, na wao wana haki zao wanazostahiki kupata kutoka kwako wewe. Kwa hivyo haki ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yako na haki za wenzako ulionao unaishi nao, hiyo ni amana hiyo aliyokupa Mwenyezi Mungu mtukufu tabaraka wa taala. Fa in wa'aitumuha, ikiwa mutazielewa vizuri haki hizo zinazofungamana baina yenu na Mola wenu na zinazofungamana baina yenu na mnaoishi nao, kama mtazielewa vizuri, waraaitumuha, na mkazichunga barabara zisipotee, kuntum, wallahi mtakuwa nyie viumbe, minalladhina, miongoni mwa wale ambao wasafahumullahu biqaulihi, aliwasifu Mwenyezi Mungu kwa kauli yake. Hakikisha ukisimama barabara katika kutekeleza majukumu haya, naam, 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 utafikishwa katika manzila moja kubwa sana. Utakuwemo katika sifa za kipekee kabisa, kama tunavyoona duniani watu waliopewa majukumu mbalimbali wakiyasimamia vile walivyopewa huongezwa vyeo. Baba, wanaambiwa nyie tume ya uchaguzi mmefanya kazi yenu vizuri, nimekuiteni mimi Mheshimiwa Rais hapa, sasa ninakupongezeni hizi pongezi maalumu zitokazo kwangu, na nyie jeshi la polisi mmefanya kazi nzuri sana na kupandisheni vyeo. Walisimamia majukumu waliopewa, pahala pa kupiga risasi piga, pahala pa kirungu piga, pahala pa kufanya hivi walisimamia. Kwa hivyo kwa upande wa dunia hawana haki ya kuongezewa vyeo. Hivyo hivyo kiumbe mwanadamu akisimamia haki za Mwenyezi Mungu barabara vizuri, akasimamia haki baina yake na viumbe wake barabara vizuri, naam, ataingia katika gurupu maalum la Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasemaje Mwenyezi Mungu mtukufu? Walladhina hum, na wale ambao liamanatihim, zile amana zao alizowapa Mwenyezi Mungu, wa ahdihim, na ahadi zao walizozitoa, rauna, wanazichunga vizuri. Asije mwanadamu akasema mimi sikumbuki ahadi hiyo. Ahadi hiyo ikumbuke vizuri, imo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, umeichukua wewe katika suratu Al-Ahzab. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu kabeba amana, akisimama akaitekeleza barabara haki ya Allah na haki za waja wake barabara vizuri, anaingia chini ya kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema waja wangu waliofaulu. Maana aya hii imeanza huko nyuma, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini, zikatajwa sifa zao, alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Zikatiririka zikatiririka sifa za waumini, miongoni mwa masifa yao kebekebe, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga barabara. Hao ndio nani hao? Alladhina, hao ndio wale ambao yarithuna alfirdausa, watarithishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu pepo ya Firdausi. Pepo ya Firdaus. Firdaus ndiyo pepo kubwa mno kuliko pepo zote katika kusimamia amana, katika kusimamia ahadi, amana, ahadi. Alladhina yarithuna alfirdausa, hao ndio ambao watarithishwa pepo ya Firdausi. Hum fiha khalidun, wao watakwenda kuingia katika pepo hiyo na humo watakaa milele. Wa in adha'tumuha, na kinyume chake sasa, hiyo ni faida ikiwa mtasimamia vizuri mtaitekeleza. Kinyume chake kama mtapoteza amana hiyo, wa ahmaltumuha, na mkaizembea, musiisimamie barabara, musiipe haki yake amana aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, sirtum, mutakuwa mtabadilika nyinyi, mtakuwa viumbe fi asfali safilina, katika viumbe wa chini, chini ya walio chini. Asfal safilina, chini ya walio chini, chini kwa maana ya chini. Kama unafahamu chini, chini, fahamu vizuri, waliosimamia haki hii wanapelekwa juu, kwa maana ya juu, katika Firdausi al-A'la. Firdausi al-A'la, Firdaus saqfuha arshu rahman, dari hii sakafu hii ndio inaitwa sakafu Kiarabu, hii hapa hii lidari hili. Kiswahili sakafu ni chini, ni Kiswahili kina mashaka yake nacho. Kiarabu sakafu ni juu, saqfuha arshu rahman, Alfirdausi al-a'la, sakafu yake ni arshi, arshi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Unainua macho unaiona hivi. Hao ni nani hao? Alladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Kinyume chake asiyechunga ahadi za Allah, baada ya juu kule anapelekwa asfala safilin, chini ya walio chini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, laqad khalaqna al-insana, kwa hakika sisi tumemuumba mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile lililokuwa bora zaidi, mpangilio uliokuwa mzuri zaidi. Mikono yake si kama ya kima, mikono yake si kama ya nge, macho yake si kama ya nani, sijui ya mbuzi. Alimradi kaumbwa katika mpangilio mzuri kabisa, lakini kama hakusimamia haki za Mola wake, thumma, kisha baada ya hapo, radadnahu, tutamrudisha tena asfala safilina, chini ya walio chini, atokomee mwana wa kutokomea. Hatutojali anaumia, anateseka, yeye kaacha kutekeleza wajibu wake, yeye kaacha kusimamia haki za watu. Thumma radadnahu asfala safilin, tutamrudisha chini ya walio chini. Illa alladhina amanu, dhibiti hapa. Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa walioamini, bimaana walioamini wakasimamia haki zao. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Sifa zao ndo ikaja ikatajwa chini kusimamia amana, illa alladhina amanu, na huku anasema isipokuwa walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, falahum ajrun ghairu mamnun, hawa watakuja pata ujira usiokatika kabisa mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Muda wangu hauniruhusu tena kuendelea na khutba. Na khutba hii maudhui yake ni refu kidogo, itachukua muda khutba 3, 4, 5. Ni maudhui muhimu ambayo masuliyatul insani fil haya, majukumu ya mwanadamu katika uhai huu ulionao wewe. Hapa ulipo una majukumu maalum ulioletewa wewe. Ukiyasimamia vizuri umefanikiwa. Ukiyapoteza majukumu hayo ukajitia pambani kwamba eti uko bize na maisha yako, hufahamu chochote kuhusiana na haki hizi. Tutataja moja baada ya moja insha Allah. Umeangukia pahala pabaya, Allah tuhifadhi kwa pamoja. Insha Allah tutakuja kuonana katika khutba zinazofuatia mbele huko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.